Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2020 na kusabahi nikitumai kwamba siku yako imekwendea vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu hapa 001 FM Uketo Mwambao, awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Hii leo 001 FM imekuandalia makala maalum kuhusu janga la korona. Huu hapa ni muktasari tu wa makala hayo.
Hakuna mwanadamu asitaka kuishi maisha ya kutabasamu na kufurahia kila siku katika aushi yake. Hii hutokana na uhuru wa mwanadamu wa kuishi na vile vile pia kuweza kutangamana na wenzake na kujihusisha katika shughuli zake za kila siku katika maisha. Bila kusahau, Mwenyezi Mungu peke yake ndo ana uhuru wa kumtoa mwanadamu uhai au nafsi yake. Lakini haya yamekuwa tofauti hususan katika enzi au nyakati kama hizi ambazo kwamba maradhi ya korona yanatuweka mbali na tuwapendao. Hivyo basi huna jukumu wala huna maamuzi mengine ila tu kujiweka sawa. Kabla sijaendelea, niite Chigo Machila ambaye nitakuwa msimulizi na mwandishi katika wakati huu.
Kumbuka unaweza kupata ukamilifu wa makala haya kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001FM. Ingia kwenye mtandao wa YouTube at 001FM upate ukamilifu wa makala haya. Na kwa kutufungulia taarifa zetu kutoka kaunti ya Nairobi ni kwamba Wizara ya Afya nchini imethibitisha visa 16 vya maambukizi ya virusi vya korona, 11 kati yao kutoka jiji la Nairobi na 5 kutoka Mombasa, hali inayoendelea kuzua hofu miongoni mwa Wakenya. Naboth Mwambui anatuarifu.
Idadi ya watu waliolazwa hospitalini kufuatia maambukizi ya virusi vya korona inazidi kuongezeka kila uchao. Ni hali inayoibua maswali iwapo Kenya tuko tayari iwapo visa hivi vitazidi nambari ya madaktari hospitalini. Kwa mujibu wa ripoti ya kila siku ya Wizara ya Afya kuhusu uhalisia wa mambo, bado mambo si shwari. Leo idadi ya maambukizi nchini imefika watu 336 baada ya ongezeko la watu 16 kati ya sampuli 946 zilizochukuliwa chini ya masaa 24. 11 kati ya 16 waliopatikana leo ni kutoka jiji la Nairobi, huku watano wakitokea kaunti ya Mombasa. Watu watano wameruhusiwa kutoka hospitalini baada ya kupata afueni. Idadi waliopona ni watu 95 na wako makwao. Kufikia sasa Kenya imechukua sampuli 16,000 na kuzichunguza tangie kuwasili kwa virusi hivi vya korona nchini. Wizara ya Afya bado imesimama na msimamo wa kumtia mtu karantini endapo atapatikana mkono mbaya wa sheria. Naboth Mwambui nikiripotia 001 FM kaunti ya Nairobi.
Kwa muda wa siku 4 mtawalia, takwimu za Wizara ya Afya imeonyesha Mombasa imekuwa ikiongoza kwa visa vya maambukizi ya virusi vya korona. Salmin Said amelivalia njuga swala hili na hii hapa taarifa yake.
Kwa siku nne mtawalia, kaunti ya Mombasa imerekodi visa vingi vya kusambaa kwa virusi vya korona nchini, hii ikifikisha idadi ya walio na virusi vya korona hadi 84. Licha ya juhudi tele kufanywa, visa vimeendelea kuongezeka, huku gavana wa kaunti ya Mombasa Ali Hassan Joho na kamishna wa kaunti ambao ni wenyekiti wa kamati ya kudhibiti kusambaa kwa virusi walifoka na kutaka marufuku ya kutotoka nje sasa itangazwe rasmi. Kadri siku zinavyokwenda, mambo yanaonekana kwenda segemnege. Kaunti ya Mombasa, kusambaa kwa virusi vya korona katika kaunti hii saa imetetemesha mawimbi ya hali. Tangazo la kila siku kutoka kwa waziri wa afya Mutahi Kagwe linapigilia msumari kwenye kidonda. Kwa siku ya nne sasa, kaunti ya Mombasa imerekodi visa vingi nchini. Salmin Said nikiripotia 001 FM kaunti ya Mombasa.
Wakazi wa Voi kaunti ya Taita Taveta wahofia kufurushwa makwao. Hii ni baada ya kampuni moja kudai umiliki wa ardhi wanamoishi wakazi hao. Edmond Mwadime na taarifa kamili.
Kaunti ya Taita Taveta katika maeneo ya Msambweni ya Juu, kaunti ndogo ya Voi, wakazi hapa wanahofia kufurushwa makwao. Hii ni baada ya kampuni moja kudai kuwa na mkataba na wakazi wa hapa. 001 FM iliweza kufanya maongezi nao na baadhi ya wanakijiji hapa hawakufurahishwa na hatua hii, wengine wakisema kuwa mkataba ulikuwa kujenga kiwanda peke yake.
Na katika hiyo allotment na lease walipewa ilikuwa na masharti ya kwamba hii ardhi wamepewa sababu ya kujenga kiwanda peke yake, shamba letu turegeshewe.
Wengine wakipandwa na jazba huku kusema wako na haki ya kuishi mahali hapa.
Sisi hapa ni hustlers walala hoi, inakuwaje? Inawezekana vipi? Na tuna viongozi hapa Taita, kuanzia gavana anajua hili swala, kuanzia mbunge wa hapa Johnes Mlolo anajua, Senator Johnes Mwaruma anajua. Tunawezaje kupata usingizi wakati sisi hapa Msambweni hatulali? Na hapa Msambweni tuko over 3,500 watu. Hii ni historical injustice. Wengine tumezaliwa hapa na tukaolewa hapa.
Wanasema kuwa vipo vitu vingi vya kuthibitisha kwamba wao ni wakazi wa hapa kwa muda mrefu, ikiwemo msikiti uliokaa hapa zaidi ya miaka 50 sasa, vilevile na makaburi ya wapendwa wao.
Makaburi ni dhahiri kwamba watu wameishi tangu miaka ya 60 na 50. Kuna msikiti umesimama hapa kwa zaidi ya miaka 50. Inakuwaje kwamba leo hii kuna mtu anakuja kufurusha watu katika mtaa wao?
Wenyeji hapa wanadai kukata rufaa dhidi ya maamuzi yaliyofanywa kuwataka waondolewe mahali hapa.
Ufisadi uko Taita Taveta ambao wanadhulumu watu, wanataka sisi tuondolewe tukiwa bure, wakubwa wapate kula, na hatutakubali ardhi yetu ichukuliwe na mabwenyenye wakidai wenyewe ndio ardhi yao.
Edmond Mwadime nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Na kwenye habari za spoti nampisha mwanahabari wetu Derrick Omondi atujuze yaliyojiri viwanjani.
Mkufunzi wa zamani ya klabu ya Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino inaripotiwa kuwa yupo tayari kufanya mazungumzo na viongozi wa klabu ya Newcastle. Kumekuwepo na gumzo kuwa kampuni moja kutoka Saudi Arabia inakaribia kununua klabu hiyo ya Newcastle na kuifanya kuwa miongoni mwa vilabu tajiri zaidi katika ligi ya Premier na Uingereza. Namna katika tukio la kustaajabisha malimwengu ya soka ni kuwa mkuu wa mji wa Liverpool Steve Rotheram sasa amewataka wasimamizi wa mchezo ya Champions League kuanzisha uchunguzi kuhusiana na iwapo klabu ya Atletico Madrid kutoka Hispania ilichangia pakubwa kwa virusi vya korona ambavyo vimeathiri mji huo pakubwa. Mtanange wa makundi ya awamu ya 16 bora uliochezwa Machi tarehe 11 na ambapo klabu hiyo ilipoteza magoli 3-2 na kutolewa na klabu hiyo ya Hispania ulishuhudiwa mashabiki takriban 52,000, wale waliotokea Hispania wakiwa 3,000. Baada ya mchuano huo, taifa la Uhispania lilifunga shughuli zote kutokana na mlipuko wa virusi hivyo ambavyo vilikuwa vimeanza kuathiri maelfu ya watu. Mshauri wa utafiti katika serikali kuu ya Uingereza Angela Meslan amesema matamshi ya kiongozi huyo ni ya kustaajabisha sana na kueleza kuwa ameshangazwa na swala hilo. Namna tukigusia tetesi za soka barani Ulaya ni kuwa kiungo mchezaji wa Chelsea na Brazil Willian yuko kwenye mazungumzo na Liverpool kuhusu uhamisho wake mkataba utakapokwisha. Ni hayo msikilizaji wangu, jina langu ni Derrick Omondi.
Kufika hapo sina budi kutia kikomo na kuhitimisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho kwa taarifa nyingi zaidi. Ila kumbuka unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia ukurasa wetu wa Facebook at 001 FM. Vile vile unaweza kufuatilia taarifa hizi kupitia mtandao wetu wa YouTube at 001 FM. Sina la ziada, jina langu ni Nixon Kusema. Kwa heri. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.